Baby, pajama.
Weka.
Na hii.
Weka.
Na hii.
Weka.
Baby, na hii.
Weka. Naona leo ni zamu yako kusema hii. Weka, weka. Wapi?
Na hii baby.
Weka. Lakini jua likishazama ni zamu yako kuniambiaje? Na nitaweka.
Uweke.
Hapa panaitwaje hapa?
Hapa kunaitwa LC Waikiki.
LC Waikiki.
Yes.
Wana nguo nzuri sana.
Sana.
Sana. Alafu kila muda nasahau sana jina lako. Wanakuita nani hivi?
Mimi naitwa Noela.
Noela. Na kweli hauna. Usijali, usijali, nitakupa. Nitakupa alafu wewe baadaye utanipa. Umenipata eh? Kwa wewe kwani ni mtoto wa ngapi?
Mimi mtoto wa mwisho.
Wa mwisho. Babako yupo?
Yupo ndio.
Yupo hai?
Yupo hai.
Wewe sio wa mwisho. Wewe sio wa mwisho. Anafanya kazi gani?
Ah, naendesha maroli.
Malori.
Kwa nchi mbalimbali.
Ya mizigo mizigo.
Yeah.
Wewe sio wa mwisho. Kama anaendesha mizigo sio wa mwisho. Ulisema nitaiweka?
Kofia weka kwake.
Jero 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 jero. Kofia hapa.
Wa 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 wa.
Oi.
Kama kawa.
Karibu sana ise.
Unyama.
Naona uko
Kama kawaida.
Ah, wanangu hawa.
unashangaa.
Karibu.
Mamtu.
Karibu sana ise.
Sasa sikia anatafuta nani? Ile yaba nini?
Abaya.
Habari ipo, habari ipo.
Abaya, napata abaya. Amepata. Ilipo eh?
Ipo ilikuwa nyeusi.
Akusagi kitu hao jamaa.
Ichimbue, chimbua chini, geuza mzigo, geuza mzigo.
Mimi nikajua leo Jumapili ampo.
Hii hapa itakuwa hii hapa.
Ndio.
Hii hapa.
Afu rangi anaipenda hii.
Shemu ya.
Nini?
Vipi tena?
Nini?
Si abaya.
Yaani asubuhi jana usiku tunaongea vizuri kwamba mimi nataka abaya 150,000 au 180,000. Unaleta huku kweli nini?
Unashinda
Hii ni nzuri.
180,000 na 150,000.
Risati. Nilikubali.
Umesikia shemu? Yaani umeiona hii kodi? Ukizingatia vizuri, unaukewekeza akili yako kwenye hii nguo. Hii nguo kali.
Yaani hata hii unaweza kuvaa hii.
Nguo ya kwenda hii.
Naenda nayo wapi?
Tena bora iende nguo sio wewe. Ya kwenda hii nani? Zoezi lake ngapi?
Hii 35.
Zoezi ngapi? 35. Ah, sidhani.
Shemu, hebu icheki kodi.
Sidhani. Ngoja, ngoja. Hamna cotton hapa.
Umeona kodi ni
Hii sio Uturuki, Canada, labda nikupe saa 1 dakika 5.
saa 1 dakika 5.
Top top.
Unafeli.
Na feli.
Unafeli.
Feli.
Sikia. Fanya 20.
20. Yaani saa 2 kamili. 2 kamili.
Kwa sababu hiyo moja na ngapi hiyo uongo inaua.
Sikia. Mfanye 1:08 nampa madam hapa naishi nalo. Hautaki kuishi nalo? Anataka ishi na mimi, sikia. 1:3.
1-3 bro, uongo.
Uongo.
Kwa sababu unajua, kwa sababu ukiangalia hii kodi kwenye 1-3 na wewe unaua ujue.
Kwa sababu sio cotton hiyo ujue.
Madam sikia. Sasa hamna kwenye 1-3 uongo. Fanya 1-8.
Na hii tunakupa bure.
Messi, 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 immens Messi, encara Messi, encara Messi, encara.
Aisee, sio kuchekesha tu, mpaka kwenye soka nipo vizuri. Sio kabumbu, soka. Maana unajua kuna soka na kabumbu. Soka inakuwa na misingi yake na sheria inafuatwa. Kabumbu utasikia, oh, sijui kuna timu imeenda kufanya mazoezi usiku, mabaunsa wamezuia, sijui kesho ikasusa kucheza. Hilo ndo kabumbu. Alafu soka inapigwa uwanjani. Lakini kabumbu inapigwa dimbani. Unajua dimba wewe? Yaani kwanza kwenye dimba lazima kuwe na madimbu, si dimbu dimbu, unajua? Vichaka si nini, hilo ndo dimba, lazima ufungwe kwenye dimba. Alafu soka watu wanacheza, lakini dimba watu wanakipiga. Utasikia sijui Jeshi Stars wanakipiga na AFC. Dimba. Yaani soka ina utaratibu wake. Alafu mimi nianza kufuatilia soka miaka hiyo mdogo mdogo. Enzi hizo EPL pale top 4 inafahamika. Man U unamkuta juu Vodafone au AIG, sio unamkuta Chelsea, Samsung, Anafuata Arsenal O2 Oxygen. Sio maana walikuwa wanakimbia sana mawinga, mambo ya pumzi, Oxygen, Walcott nani. Alafu mwisho anamalizia Liverpool, Carlsberg. Enzi hizo Liverpool hawajali kuhusu EPL ligi, sio wao wakute UEFA Champions League 2005 hiyo Istanbul. Wanapigwa 3-0, Crespo anapiga 2, afu huko anarudisha second half 3-3. Kipa alikuwa anaitwa Jerzy Dudek anadaka mapenati. Polish hiyo, Poland hiyo. Hatari. Hiyo ndio top 4. Sasa hivi top 4 anaingia hadi Aston Villa mpaka Nottingham Forest. Hadi misitu inaingia top 4. Mambo gani tena haya? Enzi hizo Chelsea akikutana na Man U unakuta Ronaldo na Ashley Cole, battle hilo. Umenipata hapo? Left huku. Si alikuwa beki tatu yule Ashley Cole. Mbaya. Hivi nani alisema beki tatu huku nani Ausgela hicho beki tatu? Lakini ukiwaza kiundani kama kuna uhalisia hivi, kwa sababu beki tatu kazi yake moja ni kuosha. Na ukicheki Ausgela anaosha. Ya pili beki tatu akifika mbele anamwaga maji. Na hata Ausgela wako wewe ukiongea naye vizuri, nani Abduli anamwaga maji nani? Umenipata? Kwa hiyo ligi pendwa sasa EPL, ligi kuu ya Uingereza inarudi Jumanne, Tuesday, tarehe 1, siku kuu ya wajinga. Kwa hiyo siku utajua mjinga ni nani. Man U anacheza na Nottingham Forest, Arsenal anacheza na Fulham na mechi nyingine nyingi. Jumatano pia kuna mechi za EPL. Kwa hiyo cha kufanya, lipia kifurushi chako, na uzuri DStv bado wanapanda tukupandishe. Yaani maana yake ukiwa na kifurushi cha poa ukalipia bomba wanakupa shangwe. Umenipata hapo? Ukiwa na bomba ukalipia shangwe wanakupa compact. Ukiwa na shangwe ukalipia compact wanakupa compact plus. Yaani panda tukupandishe. DStv mwisho ni tarehe 31. Kwa hiyo kabla tarehe 1 wahi mapema DStv. Nani wewe?
Halo mganga.
Umeshafika njia panda?
Ndio nimefika hapa njia panda mganga.
Safi. Sasa chukua hiyo nazi.
Ndio. Sawa.
Sasa ichukue iweke chini taratibu katikati ya njia panda. Atakayepasua huyo ndo kafara ya utajiri wako. Utajiri, usihuzunike, utajiri hautaki watu wenye roho nyepesi. Hata akifa mzazi wako, utajiri ndio utaongezeka. We kesho asubuhi ukiamka utakuta matanga mtaani kwenu. Yaani utakapoona turubai, hapo ndipo kuna utajiri wako.
Sasa turubai tayari lipo kwangu.
Amekufa baba yako. Usihuzunike, utajiri hautaki watu wenye roho nyepesi. Hongera sana kwa kuwa tajiri.
Shajichanganya bwana, ningebeti tu na Leon beti.